Kila timu ina kuna plani yake. Nategemea timu gani wanacheza nao mechi na timu gani wanakutana naye. Kwa sisi kesho tunacheza mechi kwa kuheshimu Yanga. Tuko kwenye plani yetu nzuri, nini tufanye ili Yanga tuweze kuwazuia kesho. Kwa hiyo nadhani kesho mtaona burudani nzuri ambayo hamtarajii kuiona siku ya kesho. Tutaipata kesho.
Swali la pili kwa mwalimu. Mwalimu, michezo 10 kwenye ligi kuu ya NBC, mkishinda michezo minne, mkienda sare michezo miwili, lakini pia mkipoteza michezo minne. Nyinyi kama Tabora United, yawezekana matokeo haya yako in favor kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans?
Nasema tumetoka kushinda mechi na Pamba na kushinda mechi na Mashujaa. Nadhani kesho tutaendeleza ambacho tukifanya kwa Mashujaa na Pamba. Yote kwa yote tusubiri dakika 90 tuone nini kitatokea kesho.
Ushindi ama ushindi katika mechi mbili zilizopita zinawapa ari kiasi gani kwenda kuwakabili Young Africans kesho?
Nasema ushindi mechi na Pamba, mechi na Mashujaa unatupa hali kubwa ya kupambana mechi ya kesho. Nadhani wenyewe mtaona, sina maneno mengi kusema, kesho mtaona dakika 90 uwanjani nini kitafanyika.
Labda kuna wachezaji wowote ambao tunaweza kwenda kuwakosa kesho kutokana na shida mbalimbali katika kikosi chako cha Tabora United?
Siku ya kesho wachezaji wote wako vizuri. Hamna tutamkosa siku ya kesho. Wote wako vizuri na wote wako tayari kwa ajili ya mechi ya kesho.
Sawa, sawa.
Mwalimu, swali langu la mwisho ni kwamba Young Africans mchezo uliotoka walipoteza kwa idadi ya goli 1-0. Nini pengine mnadhani inaweza ikaongeza presha kubwa sana ya mchezo wa kesho?
Nasema timu yote ikitoka kupoteza inakuwa na pressure kubwa sana ili ipate matokeo. Sisi tumetoka kushinda. Nasema tusubiri dakika 90 tuone nini kitafanyika kesho.
Mwalimu, nikushukuru sana.
Asante.
Nikutakia kila la heri kwa Tabora United. Waeleze waandishi wa habari, waeleze wanakutazama hivi sasa, nyinyi kama wachezaji wa Tabora United mmejiandaaje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans?
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho dhidi ya Yanga Africa. Kila mchezaji ana ari ya kuhakikisha kesho anaenda kupambana kwa ajili ya kutafuta matokeo kwa timu yetu ya Tabora.
Maswali kwa mchezaji.
Kola, hongereni kwa maandalizi. Swali langu ni moja. Young Africans wamekuwa na nafasi yao ya ushambuliaji imekuwa nzuri sana na ni moja ya timu ambayo ni tishio sana inapofika swala la ushambuliaji. Kama timu mnajiandaje kukabiliana na nafasi hiyo ya ushambuliaji ya Young Africans, kuangalia namna ambavyo msiruhusu goli lolote kwa upande wenu?
Kama nilivyotoka kusema, kama timu tumejiandaa vizuri wachezaji wote, lakini ukisema kwenye safu yao ya ushambuliaji, ni kweli wana safu nzuri ya ushambuliaji, kila mtu anafahamu hilo, lakini mwalimu nafikiri atakuwa ameandaa approach nzuri ya kwenda kuhakikisha tunaweza kuwazuia ili wasiweze kupata magoli au kutufunga goli lolote. Yeye ndo anajua mfumo jinsi wa kutengeneza, na sisi kama wachezaji ina maana tutaenda kufuata kile ambacho mwalimu wetu anatuagiza tufanye. Lakini katika kuzuia ushambuliaji sio swala la mabeki tu, ni swala la timu nzima, kuanzia washambuliaji kwetu mpaka nyuma. Ina maana tukicheza kwa ushirikiano, naamini kila kitu kitakuwa vizuri.
Offen, unacheza katika eneo la ushambuliaji, eneo ambalo hadi hivi sasa mmefunga mabao 9 lakini mkiruhusu mabao 14. Ukiwa mchezaji wa eneo la ushambuliaji, mabao 9 ndani ya michezo 10 kama bado haina afya kwa kiasi kikubwa kwenye eneo la ushambuliaji. Zungumza eneo lako la ushambuliaji, namna ambavyo mnahisi mnakwenda kuinyanyua Tabora United katika michezo inayofuata.
Ni kweli hilo lilizungumza hapo. Ukiangalia mabao 9 katika mechi 10 sio nanili nzuri kwa washambuliaji. Ndio maana baada ya kuondoka mwalimu ambaye alikuwepo, mwalimu alokuja amekuwa akitufanyisha sana mazoezi ya finishing kuhakikisha tunaweza kupata nafasi nyingi ili tuweze kuzitumia. Na ukiangalia katika mchezo ulioisha dhidi ya Mashujaa tumetengeneza nafasi nyingi lakini hatukuweza kuzitumia. Lakini ni kitu cha msingi unapotengeneza nafasi nyingi. Kwa na imani katika michezo ijayo kwa watu wote ambao tunacheza eneo la ushambuliaji, nadhani tutafanyia marekebisho kuhakikisha tunaenda kufunga magoli mengi kila mchezo.
Matokeo ya mchezo uliopita nyie ambao mliweza kuyapata na wapinzani wenu waliweza kuyapata, pengine tuseme yameongeza ugumu mkubwa sana kuelekea mchezo wa kesho.
Ni kweli wao wametoka kupoteza, sisi tumetoka kushinda. Wao ni timu kubwa, kila mtu analitambua hilo. Ina maana kesho watakuja kupambana kuhakikisha wanatafuta matokeo ya ushindi, lakini sisi tumeshinda. Ukitoka kushinda unapata kujiamini zaidi.
Ina maana mechi ya kesho itaenda kuwa nzuri kwa pande zote, kwa sababu wao wametoka kupoteza, wanahitaji kurekebisha. Sisi tuna ushindi, tunahitaji kuendelea kupata ushindi.
Sawa, Offen, nikushukuru sana.
Asante.
Nikutakie kila la heri kwenye